Tunakwenda kuangalia tofauti kati ya Adamu na Yesu. Hawa ni watu wawili tofauti walioishi na kutawala katika vipindi tofauti tofauti. Sasa hebu tuanze kumwona Adamu. Sifa ya kwanza ya Adamu, namba moja, Adamu aliumbwa. Ukisoma Biblia Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Ukisoma pia Biblia ule mstari sura ya pili mstari wa 7, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Maana yake kwamba Adamu aliumbwa. Ukisoma ile Mwanzo anasema kwamba huu ndio uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo kumbe sasa Adamu aliumbwa. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Adamu. Namba mbili, sifa ya pili ya Adamu, ana mauti, anatawaliwa na mauti. Neno la Mungu nasema kwamba siku utakapokula utakufa. Maana yake alikula, na alipokula maana yake mauti ikaanza kutawala ndani ya mtu. Hii ndio sifa ya Adamu. Namba mbili, sifa ya pili ya Adamu, Adamu ana ukomo wa maisha, maana yake hana umilele. Hiyo ndio sifa. Ukisoma Biblia neno la Mungu nasema ile Mwanzo 5, neno la Mungu nasema kwamba naye Adamu akaishi miaka 930 naye akafa. Kwa sasa maana yake kwamba ana ukomo, hana umilele. Hii ndio sifa Adamu. Sifa nyingine maana yake miungu, roho za miungu, anaabudu mashetani. Hiyo ndio sifa nyingine tena hiyo. Tena sifa nyingine maana yake magonjwa, mapepo, mauchawi na vitu vingine vingi, maana yake kwamba vinatawala ndani ya Adamu. Hii ndio sifa ya mtu wa kwanza ambaye ni Adamu. Hebu tuone sifa ya mtu wa pili ambaye ni Yesu. Sasa sifa ya pili ya kwanza ya Yesu, kwanza namba moja, Yesu hakuumbwa, Yesu alizaliwa. Neno la Mungu linasema Mungu akalituma neno kwa mkono wa malaika. Alilituma neno likaenda likaingia ndani ya tumbo la mwanamke anayoitwa Mariamu aliyokuwa bikira ameposwa na Yusufu ambali ya Daudi. Maana yake lile neno lilienda likaingia ndani ya tumbo la mwanamke likafanyika mwili. Kwa hiyo Yesu alizaliwa, Yesu hakuumbwa. Hiyo ndio sifa namba mbili. Sifa ya pili ya Yesu, Yesu hana mauti, Yesu ana uzima ndani yake. Kwa unaweza kuona hapo tofauti kati ya Adamu na Yesu. Namba tatu, Yesu anaishi milele. Yeye hana ukomo wa maisha, yeye ana umilele. Sifa nyingine ya Yesu, Yesu anamwabudu nani? Mungu, anamwabudu Baba. Hiyo ndio sifa ya mtu wa pili ambaye ni Yesu. Sifa nyingine ya Yesu, Yesu alikuwapo tangu mwanzo, tangu kuumba ulimwengu yeye yupo. Neno la Mungu linasema kwamba mimi niko ambaye niko. Ukisoma pia neno la Mungu linasema kwamba sifa nyingine ya Yesu, ukisoma ile Yohana, Yesu anasema kwamba kabla ya Ibrahimu kuwepo, anasema mimi nipo. Kwa hiyo sasa Yesu maana yake alikuwepo. Hii ndio sifa ya Yesu. Yesu anaishi milele, hana ukomo wa maisha. Sasa uweze kujifunza kuelewa sasa kwa nini tuangalie hizi tofauti kati ya Adamu na Yesu. Leo watu wengi leo wamejikita kuhubiri asili ya mtu wa kwanza ambaye ni Adamu. Sikiliza nikwambie, Adamu asili yake ni magonjwa, asili ya Adamu ni matatizo, asili ya Adamu ni umaskini, asili ya Adamu. Hii ndio asili ya mtu wa kwanza ambaye ni Adamu. Adamu hana umilele, anakufa. Adamu hana uzima. Sasa ukijifunza sasa leo adui ambaye ni shetani amekuwa akihubiri leo kwa kupitia watumishi, anahubiri, maana yake kinachohubiriwa ni matatizo. Matatizo ndio yamegeuka kuwa injili, matatizo yamegeuka kuwa neno la Mungu. Sikiliza, asili ya mtu ni matatizo. Sasa yale matatizo yanapohubiriwa, maana yake unaanza kujiona kabisa ni wewe, unasemwa wewe, unahubiria wewe, unaanza kusema aisee, leo mtumishi kaniona. Sikiliza, Hiyo ni asili yako. Ni kwa sababu watu wamejikita kuhubiri matatizo, sio kwamba umeonwa. Hiyo ni asili ya mtu wa kwanza ambaye ni Adamu. Adamu asili yake ni majanga, ni matatizo. Maana yake kwamba matatizo leo ndio yamegeuka kuwa Injili. Maana yake kwamba haya watu wanaolishwa usiku, wanaoingiliwa usiku, wanapolala wanaingiliwa usiku, wanakimbizwa. Si umeona? Maana yake kwamba matatizo ndio yamegeuka kuwa Injili, yamegeuka kuwa neno. Tujiulize mimi na wewe, swali la kujiuliza namba moja, Yesu wakati anakuja, swali, watu nafikiria walikuwaga hawalali wanakimbizwa? Watu walikuwa hawaoti ndoto wanaingiliwa? Kwani watu walikuwa hawaumwi? Sasa swali, alijikita kuhubiri nini? Alikuja kumfunua Mungu, alimfunua kwenye fahamu za watu. Anasema, Baba, nimewajulisha na wamekujua nami wamesadiki ya kuwa mimi nimetoka kwako. Sasa alikuja kumfunua Mungu, alikuja kuufunua ule utu wa pili. Maana yake alikuja kufunua ule utu wa pili ambaye Adamu kabla hajaasi agizo la Mungu alikuwa nao. Maana yake kwamba Adamu kabla hajaasi agizo la Mungu alikuwa na asili ya uungu. Sasa huu akaupoteza. Mungu ndiye anakuja Yesu ndiye anakuja kuufunua huu sasa, ambao akiwa na lengo gani? Anataka huu ule utu wa mtu wa pili ambaye ndio yeye ufunuliwe kwa watu. Maana yake unapofunuliwa Mungu kwako, unafunuliwa uzima, unafunuliwa ushindi, unafunuliwa vitu vingi ndani yako. Lakini leo Kristo bado hajafunuliwa na watu wanapiga mapambio kwamba wanaenda mbinguni. Mbingu ipi? Kwa kanisa lipi anaokuja kunyakua Yesu? Lipi? Sura ya kanisa bado haipo, kwa sababu Yesu bado hajafunuliwa kwenye akili za watu. Kinachofunuliwa leo ni matatizo na mapepo na shetani ndio anayefunuliwa. Maana yake kwamba anafunuliwa yule asili ya mtu wa kwanza, ndio anayehubiriwa ambaye ni Adamu. Yesu Kristo akifunuliwa kwako kabisa kabisa, utaona ushindi. Kuna watu mpaka wamekata tamaa, kuna watu wamepoteza tumaini. Maana yake kwamba kila itwapo leo kinachofunuliwa kwake ni matatizo, mpaka unaanza kujiona, aisee, kweli mtumishi kaniona. Sikiliza, sio kuona, hiyo ni asili yako mpendwa, hiyo ni asili yako. Asili ya Adamu ni majanga, ni matatizo. Sasa utatokaje kwenye matatizo? Uzima inatakiwa ufunuliwe kwako. Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa majina yetu Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Manunushi, niko Arusha kwa Morombo, pia tuko Dar es Salaam pale Kinyerezi. Karibu na Mungu akubariki. Amen.